Ugonjwa huo wa COVID-19 baada ya sampuli 4950 kupimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, huku kiwango cha maambukizi kikitimia asilimia 2.9. Kulingana na Wizara ya Afya, jumla ya maambukizi 253,293 yamenakiliwa baada ya kupimwa kwa sampuli milioni 2,701,802 tangu kuzuka kwa ugonjwa huo nchini mwezi Machi mwaka jana. Kufikia sasa takriban watu 5,276 wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa huo. Kufikia jana takriban chanjo milioni 5,292,312 zilikuwa zimetolewa kote nchini. Wakati huo huo, takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins zimeonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 246.1 wameambukizwa ugonjwa huo wa COVID-19 huku wengine milioni 4.99 wakifariki. Tuzidi kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali ili kuweza kukabiliana na kirusi hiki hatari. Tutaweza kusaidia.